Inanoga ukitoka nyumba ya kupanga uhamie kwake, ni maneno ya Hashim Ibwe, ambapo kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Azam FC ameweza kutia neno baada ya klabu ya Yanga kutangaza kuhama kunako uwanja huu na kuhamia uwanja wa KMC uliopo Mwenge, ambapo Hashim Ibwe anadai kwamba inanoga ukitoka nyumba ya kupanga uhamie kwako, sio unatoka nyumba ya kupanga ya mzee Juma unaenda nyumba ya kupanga ya mzee Ibwe. Hivi ni vitu vya aibu. Sisi ng'ong'o zetu ni uwanja, ukitoa panga tunatoa panga, ukitoa shoka tunatoa shoka. Kikubwa ni kila timu ipate ushindi, lakini ushindi ambao umenyoka. Sasa hivi wanaondoka kwa helini, wakisema wanakuja tena kuutumia, tunawakaribisha. Hashim Ibwe. Kwa mujibu wa Hashim Ibwe ambaye alidai kwamba wao kama klabu ya Azam kwa tuhuma ambazo ziliweza kutolewa na klabu ya Yanga, basi hawawezi wala kuomba radhi, na wakadai kwamba huwezi kuwa na kitu chako halafu umombe halafu uanze kuomba radhi. Kwa mjibu wa Hashim Ibwe alidai kwamba wakitaka wanaweza wakaja, wasipotaka wasije, lakini alichosisitiza ni kwamba kama walichozungumza basi haina shida, ila kama wao wanataka watakuja. Kwa mujibu wa Hashim Ibwe anasema sasa hivi wanaondoka kwa helini, wakisema wanakuja tena kutumia, tunawakaribisha. Yani muda wote wanaweza kwenda kutumia uwanja wa Azam Complex, ambapo klabu ya Yanga iliweza kuhama uwanja wa Azam Complex baada ya kupata matokeo sio mazuri kwa mechi mbili mfululizo, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa ni baina ya klabu ya Yanga pamoja na Azam ambapo walifungwa goli moja, lakini ya pili ilikuwa ni baina ya Yanga pamoja na Tabora United ambapo walikubali kipigo cha goli 3-1, na hapo ndipo ambapo akaamua kuhama na kutoa visingizio vingi kwa kudai kwamba Azam wanawahujumu, kuna muda ambao wanafifisha taa, lakini pia kuna muda wanawasha taa ili kuihujumu timu hiyo.